Msanii Whozu ahamia Yanga akitokea Simba, ambapo msanii wa Bongo Flava Whozu amethibitisha kuwa kwa sasa yeye ni shabiki wa Yanga na sio Simba tena kama ilivyokuwa hapo awali, ambapo alipewa hadi fursa ya kuperform Simba Day mwaka 2019, lakini mwaka 2022. Whozu amesema kwa sasa yeye ni shabiki wa Yanga kwa sababu inashinda shinda na hata ikifungwa hafikirii kuhama. Kwa mujibu wa Whozu, ambapo aliweza kutoa sababu ambazo zimemfanya aweze kuhama kunako klabu ya Simba ni kudai kwamba kutokana na timu hiyo kutokuwa na matokeo mazuri ambayo yanaridhisha na kumpa furaha, ila kwa sasa ameweza kuhamia kunako klabu ya Yanga ambapo hapo Yanga hata ikifungwa basi hafikirii tena kuihama. Kwa mujibu wa Whozu ambaye ni mpenzi na WEMA Sepetu, ambapo WEMA Sepetu ni shabiki wa klabu ya Yanga, ambapo Wema alishawahi kusema kwamba mpenzi wake ambaye anampenda yeye basi atapenda na kile anachokishabikia yeye. Kwa mujibu wa WEMA Sepetu aliweza kusema kwamba Whozu naye ni Yanga kwa kuwa akimpenda yeye apende na kitu ambacho anashabikia yeye. Lakini kwa mujibu wa sababu alizotoa Whozu za kudai kwamba anaona Simba haipati matokeo mazuri, basi ni sababu ambazo ni nzuri, lakini ikumbukwe nyuma WEMA Sepetu alidai kwamba yeye ni shabiki wa klabu ya Yanga na hata Whozu mwenyewe ambaye ni shabiki wa klabu ya Simba basi alikuwa tayari ameshahama kwa kuwa alifuata kule aliko mpenzi wake. Kwa mujibu wa WEMA Sepetu alidai kwamba mpenzi wangu mimi akinipenda mimi lazima apende na vile ambavyo navipenda. Kwa hiyo mimi ni shabiki wa klabu ya Yanga, kwa hiyo na yeye ni lazima ashabikie klabu ya Yanga, aliweza kuzungumza WEMA Sepetu. Whozu ambaye alikuwa ni shabiki wa klabu ya Simba, lakini aliweza kupewa fursa tofauti tofauti na klabu ya Simba, ikiwemo ile kubwa zaidi ambayo ilikuwa ni ya kuperform kwenye siku ya Simba almaarufu kama Simba Day ambayo ilikuwa ni mwaka 2019, lakini akapewa tena fursa nyingine mwaka 2022 ambapo aliweza kuperform Simba Day.